Ujio wa Yesu mara ya pili utakuwa ni wa namna gani? Ujio wa Yesu mara ya pili utakuwa namna gani? Umekuwa ukisikia habari kutoka kwa wahubiri mbalimbali wakielezea juu ya ujio wa Yesu mara ya pili. Sasa kwa kuwa chini ya jua hakuna anayejua kila kitu na jambo la kujifunza ni jambo endelevu, basi jifunze na hili pia leo. Ujio wa Yesu mara ya pili utakuwa namna hii. Kwa mujibu wa Biblia inaripoti katika sura ya 21 kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza yanaelezwa mambo kadhaa pale. Mimi nieleze tu kwa ufupi kwa faida ya wewe ambaye upo tayari kujifunza. Ujio wa Yesu mara ya pili utakuwa kama ifuatavyo. Yesu atakapokuja mara ya pili atakuja mahali pengine Biblia inaripoti kwamba atakuja na mwaliko mkuu wa malaika. Na mahali pengine ukisoma anasema atakuja na wingu kubwa. Yaani ukisikia wingu, ukisikia malaika, kinachotajwa ni kitu kimoja. Maana yake atakuwa na wingu kubwa, atakuwa na mwaliko, atakuwa na ulinzi, atakuwa na wasindikizaji ambao ni malaika kuja kuwachukua wakombolewa, tuliokombolewa chini ya jua tukakubali kafara ya Yesu Kristo. Sasa Yesu atakapokuwa anakuja hiyo mara ya pili, atakuja yeye hatagusa ardhi hii. Atakapofika eneo fulani hapo juu, parapanda italia. Parapanda ni kama kengele au taarifa. Biblia inaripoti ya kwamba waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Manake Yesu anapokuja hapa duniani mara ya pili, atakuta makundi mawili katika migawanyo miwili. Mgawanyo wa kwanza ni kwamba kuna kundi la wanadamu wote ambao walishakufa. Sasa katika kundi hilo wapo waliokufa katika uovu na wapo waliokufa wakiwa katika tumaini, waliyakabidhi maisha kwa Yesu Kristo. Na pia atakuta kundi lingine la mgawanyo wa pili ambalo ni wanadamu ambao tutakuwa hai. Na sisi tulio hai pia tumegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wamejitoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Na kundi la pili ni la wale ambao wamemkataa Kristo, maana yake wamekataa kuyatoa maisha kwa Kristo, wanaendelea kutanga na dhambi na hawaikubali kafara ya Yesu Kristo, kwamba ukiwa na dhambi umpelekee Yesu Kristo unasamehewa. Sasa Yesu atakapokuja, wale watakaokuwa hai na walifanya machukizo mbele za Mungu, yani wamefanya maovu wala hawakutubu dhambi zao, hao wote Biblia inaripoti ya kwamba ujio wa Yesu mara ya pili kwa waovu itakuwa kama moto ulao. Ndiyo lile fungu linalosema watasema, milima tuangukie, ewe miamba mtufunike, tujifiche na huyu aliye mtakatifu. Kwa wote watakufa, watakimbia, lakini watakufa wote. Lakini kwa walio hai sasa, waliofanya mapenzi ya Mungu, wote watasema haleluya, haleluya, tuliye kungoja umekuja, maanake watashangilia. Alafu wale waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa, lakini wale ambao walikufa katika uovu hawatafufuliwa. Ndipo sasa waliofufuliwa na walioko hai wote tunaungana kwa pamoja, tunanyakuliwa kwenda kumlaki Yesu Kristo, wote kwa pamoja. Sasa hapo Biblia inaripoti ya kwamba lile tukio la kunyakuliwa kwenda kuingia alipo Yesu pamoja na wale malaika, tutabadilishwa mili hii ya kutokufa inayokufa, tutavishwa mili ya kutokufa wote, ila tutaingia na maumbo yetu haya haya yaliyoathiriwa na dhambi, ila tabia zetu zitabadilishwa. Sasa tutavishwa tabia ya kimbingumbingu ambayo siyo ya kuwaza fedha fedha, uzizi, uovu, hamna. Na Biblia inaripoti kwamba kinyonge hakitaingia. Kwa hiyo tutakapokwenda sasa na Yesu Kristo, tutaenda mbinguni, huko tutakaa miaka 1000. Je, miaka 1000 kutakuwa na mambo gani yatakuwa yanatendeka? Kipindi hiki kitakuwa ni kipindi cha hukumu ya upelelezi, ambayo ni kwamba kule kutakuwa na maswali mengi. Watu watauliza kwamba mbona fulani simuoni? Yesu ataonyesha tabia za huyo mtu, na wewe utasema ndio maana. Yesu atasema ndio maana hujamuona hapo. Baada ya miaka 1000 kuisha, kumbuka kwamba tunaishi yani umri wetu wa kuishi ni miaka hii miaka 80 mpaka 70.
Sasa ieleweke vizuri hapo ya kwamba mbinguni tutakapoingia kuna mji ambao unatajwa, kuna mti unaotajwa katika Ufunuo sura 22 ukisoma kuanzia mstari ule wa pili, wa tatu na kuendelea, mti unaozaa aina 12 za matunda na majani yametajwa kwamba ni majani kwa ajili ya kuwaponya mataifa. Mwanzo 3 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea na mstari wa 22 inatajwa namna ule mti ambao waliambiwa wasile, na kulikuwa na mti ambao waliambiwa wasile. Lakini Ufunuo pia inataja habari ya huo mti. Sasa huo mti ambao unatajwa katika Ufunuo ni kwamba maumbo yetu haya siyo asili. Tafiti za wanazuoni zinasema Adamu alikuwa na urefu wa futi 18 na alikuwa na uzito wa tani 3. Tani 3 sawa na kilo 3000. Futi 18. Sasa leo mwanadamu mrefu zaidi ana hafikishi futi 10. Hata kilo 100 200 wanadamu ambaye ana uzito mrefu hafikishi huko. Sasa tutakula hayo majani kwa ajili ya kuponywa, tufikie level za kimbingu. Baada ya miaka 1000 Yerusalemu mpya itarudi sasa, ikiwa na sasa tukiwa mle ndani ambao tumeishi ile miaka 1000. Tunaporudi chini hapa sasa, baada ya hiyo miaka 1000, ule mji kabla ya kutua hapa watafufuliwa sasa wote waliokufa katika uovu. Biblia inaripoti katika Ufunuo kwamba heri wafu wafao katika Bwana, na inasema kwamba ufufuo wa kwanza ni ufufuo wenye nguvu na wenye matumaini, lakini ufufuo wa pili ni ufufuo ambao hauna nguvu. Kwa hiyo wale watakaofufuliwa ufufuo wa pili baada ya Yerusalemu kushuka sasa ni waovu. Na hicho kipindi cha miaka 1000 ndio kinaitwa kipindi cha kifungo cha shetani. Kinaitwa kifungo kwa sababu shetani atakuwa mwenyewe peke yake duniani, hana wa kumdanganya tena. Lakini baada ya miaka 1000 kuisha, shetani atafunguliwa, maana yake waovu wote watafufuliwa. Jeshi la shetani litaundwa pale upya, na watasema sasa tutungue ule mji unaoonekana. Ule mji unaotajwa Yerusalemu mpya, ndani unatajwa kwamba barabara zake ni za dhahabu. Milango yake inatajwa milango 12. Na milango 12 anasema ni milango ya lulu. Tutaelezea siku moja hizo samani za madini na namna zilivyo. Lakini mji wote unatajwa kwamba ni mji wa kioo ambao aliyeko ndani anaweza kuona nje na ndani. Sasa waovu watakaposema sasa tufanye vita na ule mji tuutungue, ni kwamba ule mji sasa utaandika, utaonyesha maisha ya kila mmoja alivyotenda. Ndipo lile neno la Bwana lililosema kwamba kila ulimi utakiri ya kwamba hukumu zako ni za haki. Waovu wote watakiri, maana kila mtu ataonyeshwa mambo yaliyomfanya asiingie kwenye ule mji. Ndipo baada ya kujiridhisha, huu mji, hii dunia itachomwa kwa moto. Malaki anaripoti kwamba mji huu sasa, hii dunia itachomwa, itakuwa majivu, hakitasalia kitu chochote. Baada ya kuchomwa sasa na kuungua kote, kuisha kusafishwa, mji unaotajwa kwamba ni mji wa mraba utatua kwenye dunia hii hii ile akiwa na sura mpya. Hapo maisha ya milele ndipo yatakapoanza. Mungu akusaidie na anisaidie uwe miongoni mwa watakaoingia katika ule mji wa Yerusalemu mpya ambao Bwana ametuandalia. Humo amesema kinyonge hakitaingia. Watakaoingia ni wale tu waliokiri kafara ya Yesu Kristo na kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ili awasamehe dhambi zao. Kwa hiyo fanya jitihada uingie, uwe miongoni mwa wale watakaoingia katika huo mji. Kuingia huo mji ni rahisi, ni kuacha dhambi tu na kufanya mapenzi ya Mungu na kumwambia Yesu akusamehe. Anakusamehe dhambi, unakuwa miongoni mwa watakaoingia kwenye huo mji. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.